بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama baada ya kulala. Kuna ambao walilala salama lakini hawajaweza kuamka salama, wameamka wakiwa wanashtakia mambo mbalimbali, wameamka wakiwa ni wagonjwa wanaumwa, na huenda kuna ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake awajalie waweze kupata tiba na warudi katika hali yao ya kawaida. Lakini pia kuna ambao wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi. Hao nao pia Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao. Lakini sisi tumeamshwa salama na Allah. Hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema nyingine miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi bado wamelala, hawajaona umuhimu wa kuamka na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona usingizi ni bora kuliko swala. Lakini kuna ambao wameshatoka na wamekimbilia kwenye majukumu yao, wakaona kazi na majukumu yao ni bora kuliko swala. Lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ukaona jambo la kuanza nalo ni kuiswali salatu subhi, uwe umeianza siku yako kwa salama. Lakini pia umeona swala ni bora kuliko usingizi, umeacha usingizi ukakimbilia msikitini. Hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Haujaona ukimbilie kwenye majukumu, kaona kwanza uswali ndipo uendelee na majukumu yako. Na kwa hakika mtu anapoanza siku yake kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kazi yake anayoifanya itakuwa ni yenye baraka nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata riziki atakayoipata hata kama ni ndogo itakuwa ina baraka ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo tunalisema mara kwa mara, nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi. Nafsi inapenda vijiwe visivyokuwa na maana, vijiwe ambavyo ukikaa hakuna thawabu unazozipata, na huenda wakati mwingine ukawa ni mwenye kupata dhambi kabisa. Kwa hiyo Allah anapokujalia unakaa unasikiliza darsa kama hizi, wallahi hiyo ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia shaitani hapendi kukuona umekaa katika darsa kama hivi unasikiliza durus, mambo ambayo yanahusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shaitani huwa hapendi, kwa sababu anajua unapokaa katika darsa kama hizi utapata thawabu, na yeye huwa hapendi kumuona mwanadamu anapata thawabu. Siku zote anapenda kumuona mwanadamu anakosea, siku zote anapenda kumuona mwanadamu anafanya madhambi, siku zote anapenda kumuona mwanadamu anakaa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, kwa kule kujaliwa kukaa katika vikao kama hivi, hiyo ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaanza albabu sadisu, mlango wa sita katika kitab Al-Hajj. Na mlango huu wa sita fil udhiyati utakuwa unahusu udhiya. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masala kadhaa. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fi ta'rifi aludhiya, katika kujua neno, maana ya neno udhiya, maana yake ni nini, wa hukumiha, na hukumu ya udhiya ni nini, wa adillati mashru'iyatiha, lakini pia utafahamu dalili zilizoifanya udhiya kuwa ni sheria, lakini mwisho utajua shurutiha, masharti yake, masharti ya udhiya. Tukianza namba moja, taarifu al-udhiya, maana ya neno hili udhiya, maana yake ni nini? Maana ya neno udhiya maana yake ni nini? Al-udhiyatu lughatan, udhiya kilugha, hiya dhabhu al-udhiyati waqta ad-duha. Udhiya maana yake ni kuchinja udhiya wakati ule wa dhuha, wakati jua linapochomoza na likapanda kidogo, huo muda huo unaitwa ni muda wa dhuha. Wa shar'an, na kisheria, hiya ma yudhbahu min al-ibli wal-baqari au al-baqari au al-ghanami au al-ma'zi taqarruban ila Allah ta'ala yawm al-Eid. Udhuhiya kisheria ni yule mnyama anayechinjwa miongoni mwa ngamia au ng'ombe au mbuzi na kondoo, taqarruban ila Allahi ta'ala, Kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yauma al-Eid, ile siku ya Eid, Eid al-Adha, Idi kubwa, Idi ya mwezi mosi, Idi ya mfunguo tatu. Kwa hiyo huyo ndio udhuhia, ni mnyama ambaye anachinjwa katika siku ya Idi kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Idi. Hukmuha wa adillatu mashru'iyatiha, hukumu ya kuchinja udhuhia na dalili ya kuwa udhuhia ni sheria. Al-udhuhiyatu sunnatun muakkadatun, udhuhia ni suna ambayo imetiliwa mkazo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fasalli lirabbika wanhar, chinja swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelekeza Waislamu kwamba wachinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithi Anas radhiyallahu anhu, na hadithi ya Anas Allah amuwie radhi. Anas anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alichinja kondoo wawili, kondoo ambao wana mabaka mabaka, lakini pia wenye pembe. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kwa mkono wake, yeye mwenyewe kwa mkono wake aliwachinja wale kondoo wawili. Wasamma wakabbara, akasema bismillahi na akaleta takbira, Allahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, na akaweka mguu wake chini ya mbavu zake. Kwa hiyo hadithi hii ya Anas inatuelekeza na kutufunza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akichinja katika Eid al-Adha kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizo ni dalili za kuonyesha kwamba udhuhia ni sheria na udhuhia ni kitu ambacho kimeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kimeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingi. Leo tutosheke na hiyo hadithi moja, lakini hadithi ziko nyingi ambazo zinaelezea kuhusu udhuhia. Tatu, shurutu mashru'iyyati al-udhuhiyya, masharti ya sheria ya udhuhia. Unapotaka kumchinja udhuhia, mnyama ambao ulikuwa umemwandaa, ni masharti gani yanazingatiwa kwa yule mwenye kumchinja au mwenye kufanya ibada hii ya kuchinja udhuhia? Asema tusannu al-udhuhia, ni suna katika udhuhia, fi haqi man wujidat fihi shurutu al-atiya, kwa mtu ambaye atakamilisha masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, alislamu, ni Uislamu. Fala yukhatabu biha ghairu almuslimi, hasemeshwi kuhusu kuchinja katika idi kubwa, Eidul Adha au Eidun Nahari, isipokuwa mtu ambaye ni Muislamu. Hasemeshwi isipokuwa mtu ambaye ni Muislamu. Kwa anayechinja anatakiwa awe ni Muislamu. Sharti ya pili, al-aqlu wal-bulugh, Sharti ya pili ni kuwa anayechinja anatakiwa awe na akili na awe amebalee. Faman lam yakun balighan, mtu ambaye atakuwa haja baleghe, lakini vile vile ghairu aqilin, akawa si mwenye akili, fala yukallafu biha, halazimishwi kuwa ni mwenye kuchinja, halazimishwi kuifanya ibada hii ya kuchinja. Kwa sharti ya pili, anayechinja anatakiwa awe amebalee, lakini vile vile anatakiwa awe ni mwenye akili. Sharti ya tatu, al-istitaa, ni kuwa na uwezo. Watatahaqaqu bi an yamlika qimata al-udhiyah, na uhakika wa uwezo ni mtu aweze kumiliki thamani ya kuweza kununua mnyama, ima ni ng'ombe au ni ngamia au ni mbuzi au ni kondoo, awe anamiliki thamani ya kuweza kumnunua huyo kondoo. Zaidan an qutihi, na thamani hiyo iwe ni pesa ambayo imezidi katika kile chakula chake yeye mwenyewe. Wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, na vile vile iwe imezidi katika matumizi ambayo yanamlazimu yeye katika wale ambao wanamtegemea katika familia. Khilala yaumi al-Eid, katika hiyo siku ya Eid, wa ayami tashriq, na yale masiku matatu baada ya Eid. Yani usije ukanunua mnyama alafu familia siku ya Eid ikawa ni yenye kuteseka, ikakosa chakula, mkawa mna nyama tu lakini hakuna chakula. Kwa hiyo uwezo ni mtu kuweza kumiliki thamani ya kuweza kumnunua mnyama wa kuchinja, na thamani hiyo iwe ni zaid, iwe ni kitu ambacho kimezidi katika matumizi yake ya siku ya Eid. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, ma tajuzu al-udhiya bihi, wanyama ambao wanafaa kuwachinja katika siku ya Eid ni wanyama gani? La tasihu al-udhiya, haitofaa kuchinja mnyama siku ya Eid illa an takuna min al-ibli, isipokuwa mnyama huyo anatakiwa awe ni katika, ima awe ni ngamia, walbakari, na awe ni ng'ombe, walghanamu, na anatakiwa awe ni mbuzi na kondoo. Hao wanyama wa aina nne ndio ambao wanafaa kuwachinja katika siku ya Idi, lakini nje na hao wanyama hautoruhusiwa. Yani hauwezi ukasema kwamba ngoja niingie porini nikatafute sungura nije nichinje, ngoja niingie porini nikatafute swala nije nimchinje siku ya Idi. Wanyama wanaotakiwa kuchinjwa katika siku ya Idi ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na kila umma na kila watu tumewajalia sehemu ya kuwachinja wanyama, ili iweje? Liyadhkuru isma Allahi, ili waweze kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma razaqahum, kutokana Na vile ambavyo amewaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, min bahimatil an'am, miongoni mwa wanyama wa miguu minne, tena wanyama ambao wanafugwa. Wal an'am la takhruju min hadhihi al-asnaf ath-thalatha, na hao wanyama hawatoki katika aina hizi tatu za wanyama, ima au ni ngamia au ni ng'ombe au mbuzi na kondoo. Waliannahu lam yunqalu anin nabii sallallahu alayhi wasallama, na ni kwa sababu haijawahi kupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala an ahadin min as-sahaba, wala haijawahi kupokelewa kwa yeyote miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama at-tadhhiya, kuchinja, bighairiha, mnyama ambaye si katika hao wanyama wa aina tatu. Haijawahi kupokelewa Mtume amechinja mnyama nje na hao wanyama wa aina tatu: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wa tujzi ushatu fil udhiya anil wahid, na anatosha mbuzi katika udhuhia, anatosha mbuzi kwa mtu mmoja, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo wakati anamchinja yule udhuhia, anawekania kwamba mbuzi huyu namchinja kwa ajili ya kupata thawabu mimi, lakini pia kwa ajili ya kupata thawabu familia yangu. Fa fi hadithi Abi Ayyuba, katika hadithi ya Abu Ayyub radhiyallahu anhu, Abu Ayyub anasema kana ar-rajulu fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yudahi bishati anhu wa an ahli baitihi. Asema alikuwa mtu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama anachinja mbuzi kwa ajili yake yeye mwenyewe apate thawabu, wa an ahli baitihi, na kwa ajili ya watu wa nyumbani kwake, kwamba watu wa nyumbani kwake nao pia waweze kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mnyama huyo. Fayakuluna, wanakula nyama zinazotokana na mnyama huyo, wayat'amuna, na wanalisha watu wengine. Kwa hiyo kuna watu wakipita wanawapa nyama watu wanakula katika siku ya Idi. Wayajuzu at-tadhhiyatu bilba'ir walbaqari alwahida, na vile vile inafaa kuchinja ngamia na ng'ombe, ng'ombe mmoja au ngamia mmoja, an sab'atin, wakachangia watu saba. Lihadithi Jabiri, kutokana na hadithi ya Jabiri radhiyallahu anhu qala, Jabir anasema naharna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallama ama al-Hudaybiyah, tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama mwaka wa Hudaybiyah. Tulichinja an sab'atin, watu saba. Tulichinja albadana, tulichinja ngamia an sab'atin, wakachangia watu saba. Walbaqara an sab'atin, na ng'ombe wakachangia watu saba. Kwa hiyo ng'ombe wanaruhusiwa watu kuchangia, wakanunua ng'ombe mmoja kwa watu saba, na ngamia pia watu wanaruhusiwa kuchangia watu saba wakamnunua ngamia, au chini ya idadi hiyo, lakini hawaruhusiwi kuchangia zaidi ya watu saba. Hawatoruhusiwa watu 8, watu 9, watu 10 wakamchangia ng'ombe mmoja au ngamia mmoja, hawatoruhusiwa.
Au hawataruhusiwa watu kuchangia kumnunua mbuzi, kwamba wakachangia watu wawili watatu wakanunua mbuzi, hawaruhusiwi. Kuchinja katika Idi kubwa hiyo ni ibada, na ibada ni lazima ifuate utaratibu na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapo tutakuwa tumesha mwisho wa darasa yetu kwa leo.